Haleluya. Masomo yanasema umekusudiwa uwe hai tena. Maombolezo 5:7.
Hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio. Sawa.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Okay. Natosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba zetu walitenda dhambi na hawako tena, na sisi tumebeba maovu ya baba zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba zetu wametenda dhambi. Typical Biblia inasema baba zetu wamefanya na hawapo, lakini sisi tulioko tumebeba matatizo yao, tumechukua mizigo yao. Ilitubidi kuambia baba zetu, mkibaki mkabeba matatizo yenu wenyewe, alafu mkaenda nayo. Lakini Biblia imetuonya tubaki kubeba mizigo ya nani? Baba zetu. Bwana asifiwe. Una baba yako huko nyumbani, huko kwenye familia yako. Una baba zako huko ulikotoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie umebebaje mzigo wa baba yako. Ongeza hapo kidogo msomaji wangu, usome kwa haraka zaidi Ezekiel 16:5.
Ezekieli 16:5.
Sawa.
Biblia inasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
Sawa.
Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea mbele kidogo tu.
Mstari wa 6, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Okay. Sawa. Sawa. Uwe hai.
Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Damu. Sawa. Uwe hai. Endelea.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Sawa. Okay. Sawa. Sawa. Okay. Sawa. Ndio.
Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako.
Sawa. Okay. Sawa. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
16 hiyo ongeza kuanzia mstari wa 4.
Mstari wa 4.
No, kumrazi nenda 3, anza 3.
Mstari wa 3. Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Hivi vipi? Asili yako wewe na kuzaliwa kwako unatoka kwenye nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mwamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa Mhiti.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hakuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji, hukusafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Umeisikia hiyo habari? Umeisikia? Asili ya kuzaliwa kwako ulikuwa uchi. Baba yako alikuwa Mkanaani na mama yako alikuwa Mhiti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umetoka kwenye jamii ya Waamori wanaoabudu mizimu, wanaokaa na maisha yako, wanaokaa na asili yako. Bwana asifiwe sana. Wanaojua asili ya kitovu chako. Kitovu chako hakikukatwa kutoka kwenye asili yako. Mpaka leo kitovu chako kiko nyumbani kwenu, ndipo mahali kimewekwa. Na hilo eneo baba yako ndio alijualo na mama yako ndio alijualo. Eneo hilo ndio lina tabia ya kukuvuta, ndio lina tabia ya kukuita urudi nyumbani kwa ajili ya mizimu. Kuna nyakati kaza unaota unarudi nyumbani. Kuna wakati kaza unaota unafanya vikao na wazee waliokufa kwenye familia yenu. Kuna nyakati kaza unaota unarudi shuleni kwenye shule uliyoanza msingi. Kuna nyakati kadha unakuwa unaota unafanya mitihani ya awali. Hiyo ni asili inayokuvuta nyumbani, kwa sababu maisha ya kitovu chako hakikukatwa kutoka kwenye asili ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata leo unatumikia kusudi la Mungu kwa nje, lakini lipo kusudi la adui shetani, la mizimu, la asili yako Liko ndani yako na linaonekana kwa macho ya kiroho. Kwa nje tunakuita umeokoka, lakini kwa ndani bado unatumika, bado unateseka, bado unaishi maisha mabaya, unaota ndoto mbaya, unaota uhalisia wa maisha ya wazee waliotangulia kwenye haki, na umesema umeokoka. Is that right? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kule kuokoka kwako kwa kusema kwa nje hakutabadilisha matokeo ya mambo ya kiroho usipochukua hatua ya kuokoka kwa kumaanisha.
Yes.
Kuokoka kwa kumaanisha ndiko kunafukuza uhalisia wa maisha ya baba wa kimwili na kutuleta kwenye uhalisia wa maisha ya baba wa kiroho. Tunaye baba mmoja, jina lake Yesu. Yeye akikaa ndani yako hakuna litakalobaki, atafuta kila aina ya hila na mizimu. Mtu mmoja apige makofi kwa Bwana kama unanielewa sawa sawa, lakini kama unielewi, liko kusudi la Mungu litaingia ndani yako asubuhi ya leo.
Amen.
Tulia hapo ulipo, hujanielewa. Asili yako wewe unaijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu mpaka leo wanateswa na roho za visukari kwa sababu baba yako, shangazi yako, jamaa waliokuwa na magonjwa hayo. Sema ukiulizwa, unajua kwao ilikuwepo sukari. Sasa nikwambie ugonjwa wa kisukari ni pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unanielewa? Hata ukinyamaza hiyo uchukue tu. Sema unajua ugonjwa wa kisukari asili yake ni roho za giza zenye mafatilio ya ukoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema mnene sana anakuwa na ugonjwa wa kisukari. Hebu kawatafute wanene alafu waulize una visukari? Atakwambia hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ugonjwa wowote wa degedege, hospitalini hawajapata neno zuri la kulizungumza la kiroho. Wanasema huyu ana tatizo tu la degedege. Lakini degedege ni pepo la kifafa, na linafuata ukoo, na linafuata familia. Na wewe umezaa mtoto ana tatizo kama la mmoja wa familia hiyo. Maana yake ipo asili ya kwenu ambayo bado inafuatilia maisha yako hata kama umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuokoka kwako si kitu kama hutamaanisha, kama Kristo hatazaliwa ndani yako katika uhalisia wa Ukristo ukaishi maisha ya kumaanisha katika Mungu. Halo?
Hello.
Naomba uongeze hapo msomaji wangu haraka haraka. Nitatumia muda wangu vizuri sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 25.
Yohana sura ya 5 mstari wa 25.
Yes.
Biblia inasema, amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Ndio. Ndio. Naenda polepole kama msomi. Nitazama. Sema saa inakuja na saa ipo wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Enda mbele tena.
na wale waisikiao watakuwa hai.
Sawa. Watakaoisikia hiyo sauti watakuwa hai.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa uzima nafsini mwake.
na mwana anao uzima hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa. Kama Mungu wetu ana uzima, lazima Yesu wetu ana uzima. Kama Yesu wetu anao uzima, maana yake wewe lazima uwe na uzima. Kama una wewe uzima, una uwezo wa kuita watu waliokufa, vitu vilivyokufa vikawa hai. Biashara iliyokufa ikawa hai, kazi iliyokufa ikawa hai, ndoa iliyokufa ikawa hai, mahusiano yaliyokufa yakawa hai, uchumba uliokufa ukawa hai, huduma iliyokufa ikawa hai, kwa sababu uliye naye ana uwezo wa kufufua vilivyokufa na vikawa hai, sio viendelee kufa. Ukiliona kanisa, ukimwona mshirika anakufa, hana uzima ulio walio Kristo ndani yake haumo, wenye uwezo wa kuwafanya wengine kuwa hai. Naeleweka vizuri. Uwe hai. Uwe hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe hai.
Amen.
Wafanye wengine kuwa hai.
Yesu alipofika kwa Lazaro, amekufa Lazaro siku 4. Yesu akasema mimi nina uzima ndani yangu. Lazaro njoo nje. Kazi ya Yesu ilikuwa ni ndogo, kusema Lazaro toka kaburini, njoo nje tufanye kazi. Usiishi maisha ya zamani. Mimi ni mchungaji, tena ni mlokole. Siishi kwenye yale baba yangu askofu mkuu nisamehe. Siishi kwenye yale mambo ya zamani. Mimi naamini katika nguvu ya Mungu. Ninaamini katika mamlaka za Mungu. Naamini katika kufanya kazi katika Mungu. Siamini katika ushirikina wala mafuta wala chumvi. Sio, mnanielewa vizuri?
Amen.
Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Alafu kuna mjinga anasema eti nikupe chumvi. Sasa mimi ni chumvi. Biblia imeniita mimi ni nani?
Chumvi.
Alafu kuna mtu anakupa nini?
Chumvi.
Wewe ukiwa nani?
Chumvi.
Alafu ile chumvi anayokupa uweke wapi?
Mfukoni.
Ile ya Yesu iko wapi?
Moyo.
Sasa huu ni ujinga ulioingilika, sio na tatizo gani? Sasa unapewa chumvi wakati wewe mwenyewe ni toa chumvi, wape ladha watu wengine waendelee mbele.
Chumvi.
Sio wewe upewe chumvi. Sisi sio watu wa machumvi bwana. Halo.
Hello.
Unajua ukitoa chumvi maana yake wewe ni mzalisha chumvi. Ukipewa chumvi maana yake wewe hujui asili ya chumvi. Na ikiwa mwenye chumvi alishakwambia wewe ni chumvi, basi kapeleke ladha kwa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Si huku Jaffa, lakini Dar es Salaam hapa tuna shida kushindana na hiyo nguvu. Na most of the population they gone there. Kama unataka kuambia Yesu ni chumvi, tuoneshe uchumvi wa Yesu wewe mchungaji kwanza. Tuoneshe chumvi ya Yesu kwanza wewe. Kwa sababu ukiwazuia watu msiende kwenye chumvi, nasema sisi tunataka chumvi. Maana sisi hatuna nini?
Chumvi.
Tunaitafuta.
Chumvi.
Sasa wewe unawaambia Yesu ni chumvi, Yesu ni chumvi, waione chumvi ndani yako. Waione chumvi ndani yako. Wasipoiona chumvi wataenda kwao. Wasipoiona chumvi wataenda kwao. Ndio maana tunawaambia wachungaji tumtafute Bwana kwa bidii sana, kwa nguvu sana. Hawa watu hawa wanataka kuiona chumvi ndani yetu, ikitoka ikienda kwao.